Huko Libya ambapo Rais William Ruto ametuma ujumbe wa rambirambi kwa watu wa Libya kufuatia kifo cha zaidi ya watu 5,000 katika mafuriko ya jimbo la Derna. Mafuriko hayo yalipasua mabwawa mawili katika mji wa pwani ya mashariki na kusomba nyumba. Shirika la kimataifa la uhamiaji IOM nchini Libya limesema kuwa takriban watu 30,000 wamepoteza makazi yao huko Derna.
Idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko hayo imeongezeka hadi 6,000 huku maelfu wakiwa bado hawajulikani walipo, kwa mujibu wa afisa mmoja wa serikali ya umoja wa kitaifa. Utawala wa mashariki wa Libya ulisema miili zaidi ya 5,000 imehesabiwa huko Derna pekee hadi sasa, huku idadi hiyo ikitarajiwa kuongezeka maradufu. Maiti kadhaa zimetolewa kwenye bahari ya Derna kwa mujibu wa Hisham Shaukat ambaye ni waziri wa uchukuzi wa angani katika utawala unaoendeshwa mashariki mwa Libya. Waziri huyo aliomba msaada wa kimataifa huku akisema kuwa Libya haina uzoefu wa kukabiliana na janga la kiwango hicho. Mafuriko hayo yalisababishwa na mvua kubwa iliyoonyesha kufuatia kimbunga Daniel ambayo ilikumba Libya siku ya Jumapili baada ya awali kukumba Ugiriki, Bulgaria na Uturuki. Mji wa Derna ulioko takriban kilomita 250 mashariki mwa Benghazi umezungukwa na vilima kugawanywa mara mbili na kile ambacho kwa kawaida ni mto mkavu wakati wa kiangazi, lakini ambacho sasa kimegeuka kuwa mkondo wa maji ya mafuriko ambayo pia yalisomba madaraja kadhaa makubwa. Libya imekuwa katika mgogoro tangu utawala wa muda mrefu wa Kanali Muammar Gaddafi kabla ya kupinduliwa na kuuawa mwaka 2011. Jimbo la Derna ambalo ni ngome ya zamani la kundi la Islamic State wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe baada ya Gaddafi sasa inathibitiwa zaidi na utawala wa mashariki.